Asifiwe. Kwa majina si mnanijua? Lucy ambaye ni nani? Mume wangu. Alafu Lucy Ndesamburo ambaye ni nani? Marehemu baba yangu. Alafu mnaniambia nimehama chama. Ise, mbona mnanikosea heshima? Wamesema, lakini si mnaniona niko hapa? No reform. Nasimama na chama. Nasimama na nini? Mwanzilishi wa chama, na alikuwa kati ya miongoni wa watu walioanzisha chama hiki, alikipigania chama hiki. Mimi nikiwa bado msichana mdogo mwaka 1992 tulionekana ni wasaliti. Tulisimama imara, tulikipigania chama hiki. Leo hii mnaniambia nahama chama jamani. Give me a break. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba tuungane na chama. Tuungane na Chadema. Chadema ndio chama pekee ambacho kinachojali maslahi ya Watanzania na tunagombania uhuru wa Watanzania. Na mnajua kabisa kwamba katika chaguzi zote hapa Moshi mjini mmekuwa mkijitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura, lakini watu mliwapigia kura hawatangazwi, si ndio? Ndio maana tunasema no reform, na maana yake ni kwamba tunataka tupate tume huru ya uchaguzi, sheria za uchaguzi zibadilishwe ili yule anayeshinda atangazwe, si ndio jamani? Kwa hiyo naomba tuungane na chama, tukiombee chama chetu, yote tunayoyafanya yafanikiwe. Tumwombee mwenyekiti wetu ambaye yuko mahabusu huko magereza, washindwe na walegee, siku ya kesi wapofuke na awe huru, aje akaendelee na mapambano. Kipekee naomba nimshukuru sana makamu mwenyekiti na katibu wetu mkuu, pamoja na yote yanayoendelea, lakini wamekuwa imara, bado wanaendelea na wanaendeleza kukiimarisha chama. Naomba mwapigie makofi na vigelegele kwa wingi. Kwa hiyo ndugu zangu, tuko pamoja. Elimu ya no reform no election itaendelea, na nyie mnaenda kuwa mabalozi, mko kwa wingi kabisa. Mungu awabariki kwa kujitokeza, mmetuheshimisha na sitaka niwaangushe. Mapambano yaendelee mpaka kieleweke. Makamanda peoples, no reform, no reform. Mungu awabariki.
Asante Mheshimiwa, naomba usiondoke. Naomba sasa tuseme wote mmefuta kauli kwamba ameenda CHAUMMA. Futeni kauli, sema tumefuta. Sema tumefuta. Sema tusamee.
Sababu sijawahi hata kufikiria jambo hilo.
Asante sana. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti,